Nyie mmepofushwa na siasa duni hata hamjali tena usalama wenu na ule wa watoto wenu. Nyie mmepofushwa na siasa duni hata hamjali tena usalama wenu na ule wa watoto wenu. Tambua dondoo hili. Aba, taja maudhui yanayokuzwa kutokana na kauli hii. Tatu, fafanua jinsi wahusika mbalimbali hawakujali kwa mujibu wa riwaya nzima. Muktadha, haya ni maneno ya mkuu wa polisi anamwambia Sauni. Walikuwa katika uwanja wa kanisa. Hii ilikuwa ni kuambiwa mkuu wa polisi alikuwa ameambiwa na Sauni kwamba aondoke pamoja na wale askari wake, kwa maana hawakuwa wanahitaji ulinzi wao na walikuwa wamekosa imani. Alafu thibitisha kuwa wahusika hawakujali kwa mujibu wa riwaya nzima. Na mwanzo ni wahusika wale wana Matango waliochomewa manyumba hawajali chochote, hivyo wanazua fujo na kuandamana kuelekea Matango ili kutetea haki yao. Pili, Mangwasha hajali hakupoteza kazi inayokidhi mahitaji yake na wanawe pale anapoamua kufichua uovu uliotendwa na Chifu Mshabaha na wapinzani wa Lonare wakiwemo Sagilu. Kumbuka kwamba anafungua, ako na kifunguo ambacho anatumia kufungua ile saraka iliyokuwa katika ofisi ya Chifu Mshabaha, na pale anatoa barua ambazo anazirudufu ili ziwe ithibati. Alafu Lonare hajali mauti licha ya vitisho na vikwazo tele. Pia tunamwona akiendelea kutafuta utemi, kiti cha utemi bila wasiwasi wowote. Mashauri kutojali kupoteza kazi anapojiunga na Chama cha Ushirika. Pia Mashauri kuamua kumuunga Lonare bila kujali iwapo angetwaa kiti cha utemi au la. Unaona hata mazungumzo baina yake na Lombo anasema asijali bali ajue kwamba mtu unaenda tu katika vita unajiambia kwamba hautafeli. Na hivyo anamshauri Lombo awe na matumaini kwamba babake angeshinda. Alafu pia tunamuona Mashauri hajali kulaaniwa na Sagilu anapotishia kuandika habari zake zote chafu magazetini. Na pia zingine unapata kwamba alizitangaza tayari kwa kile kikao cha kina Lonare walipokuwa wakisherehekea uteuzi. Alafu kingine ni Mbaji kutojali kupoteza fursa alizoshawishiwa kwazo na Sagilu pamoja na Sihaba. Kumbuka walikuwa wanamwambia wangemtafutia kazi ughaibuni, lakini yeye hakujali hivyo vyote, alikuwa ametosheka kuwa meneja wa kampuni za Lonare. Pia tunamuona Mrima kutojali vitisho vya Mtemi Lesulia. Huyu angekuwa ni Ngoswe. Kutojali vitisho vya Mtemi Lesulia anapojiondoa kutoka njama ya kufuruga kura, upigaji kura katika vituo vya kupiga kura, na pale anatishia kumwaga mtama iwapo wenzake wangedhurika. Haogopi Mtemi ana uwezo mkuu kutokana na mamlaka aliyokuwa nayo. Yeye la hasha, aliamua kujiondoa pale. Alafu kuna kina mama wanaochuuza binti zao kule kuelekea Red Beads Lodging. Tunawaona kwamba hawajali maslahi ya watoto wao. Pia kuna Mangwasha kutojali mali ya Sagilu na hivyo basi kuolewa na kijana Mrima aliyekuwa maskini. Pia Mangwasha kutojali usalama wake anapoelekea Pondamali kumsaka mmewe. Anamwambia Mbungulu kuwa mtu hashauriani na mwoga kuhusu vita.
Pia tunaona Lonare kwenda kutembelea Mangwasha ofisini licha ya kufahamu Chifu Mshabaha hakuwa anampenda. Kumbuka ilikuwa mazoea yake, angalau wanaenda na piga gumzo. Alafu pia kuna Mwamba kutojali kusutwa na Sagilu na hivyo kuendelea kuwania kiti cha eneo bunge ambacho tunaona kweli alishinda. Alafu tunaona Mangwasha kutojali jadi ya mume kuwa kichwa pale anapojitwika majukumu ya unyumba. Pia kuna Mrima kutojali familia yake anapozama ulevini na kutelekeza familia yake. Pia kuna Sauni kutojali madaraka anapojibizana na mkuu wa polisi.